Leo nina furaha kwa sababu nilipokuja siku ya kwanza bwawa hili lilikuwa limelika, lakini baada ya kuja na mkuu wa wilaya tukakubaliana na tukampigia mkurugenzi mtendaji simu, na mimi nishukuru mkurugenzi, naye aka take reaction akaleta fedha milioni 10, tukachanganya na zile zilikuwa kusanywa na wananchi, ukarabati ukaanza. Leo ukiona ili kingo limesimama tayari ni kazi iliyofanyika na halmashauri na wananchi. Kwa hiyo mimi nishukuru sana kwa kazi iliyofanyika. Niombe tu kwamba sasa vijiji mkae chini mmalizie kuchanga na mkandarasi arudi site apange mawe ili kunusuru ili tuta lisiharibike tena, mkaiita tena halmashauri ije iwekeze fedha zingine kwenye eneo ambalo tayari imeshawekeza. Kwa hiyo niombe watendaji wa vijiji na watendaji wa kata wakae chini na wakubaliane, wakusanye hizo fedha walizokubaliana, bwawa hili lipangwe mawe ili lisimomonyoke tena, mkasema tena kuna fedha zingine za kutafuta kwa ajili ya kujenga tuta. Hatutakubaliana. Kwa hiyo nitoe rai yangu kwamba halmashauri imeleta fedha, mmetengeneza tuta, tuta limekamilika, sasa kusanyeni fedha muweke mawe, tuta likamilike. Mimi niwashukuru sana kwa kazi iliyofanyika, ni kazi nzuri.
Mwenyekiti wa halmashauri pamoja na DC walivyotembelea, wananchi waliibua mradi wa kutengeneza hii kingo ya bwawa kwa sababu ilikuwa kuna shida, ilikuwa imeharibika sana. Kwa hiyo wananchi kupitia michango tukapata pia msaada kutoka halmashauri.
Labda ni shauri tu kwamba huku tuendako tufikirie vile vile kuboresha sehemu hii kwa kupanda katani au kwa mimea mingine yote ambayo inaweza izuie siltation kwenye ziwa, kwenye bwawa letu.
Nipongeze halmashauri yetu ya wilaya Monduli pia na wananchi wa kata hizi mbili Lepurko na Sepeko. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini mimi ni ushauri tunataka nitoe kwamba alilosema mtaalam Mzee Mwanga ni ushauri mzuri ambayo unatakiwa katani ipandwe ili kingo lisiendelee kulika wakati mvua inapoendelea kunyesha.
Fika hapa wewe na DC na mlivyojionea hali halisi, kwa sababu kulikuwa na hali mbaya sana kwenye eneo hili na tulikuwa na hofu kwamba kwa wingi wa maji yaliyokuwepo hapa yangeweza kupasua kingo hii. Tumekwisha fanya mazungumzo na yule bwana aliyekuwa anafanya hii kazi na amekubali kurudi site kwa makubaliano ambayo tumeyafanya ya kwamba kwa sababu mvua zimerudi, zimenyesha na wananchi sasa wako tayari kuendelea kuchanga kwa sababu walipata taharuki ya kiangazi. Arudi aendelee kufanya kazi ya kupanga mawe kwa sababu ndio kazi pekee iliyoko imebaki. Apange mawe kama ambavyo ataelekezwa na wataalamu wa halmashauri kwa maana ya RUWASA na watu wa mabwawa kwa ujazo ule ambao ataelekezwa, alafu tutamalizia fedha zake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, langu ni kushukuru kwa sababu tumenusuru hili bwawa ambalo ni la mkakati kama alivyosema DAS, lakini pia ni dhahiri kwamba bwawa hili linahudumia takriban wilaya nzima kwa sababu mifugo ya Mbashi inakunywa hapa, mifugo ya Monduli Juu, mifugo ya Nalarami inaingia kwenye pori hapa la jeshi wanakunywa hapa, Sepeko yote, Meserani wote, Lepurko, ni karibu wilaya nzima inategemea bwawa hili. Kwa hiyo ni shukrani nyingi wananchi wanatoa kwamba mmeona tulinusuru bwawa hili.
Kwa kweli hii ni hazina kubwa sana katika wilaya yetu. Sijawahi kuona kwamba kumbe kuna bwawa kubwa ni ambayo linafanana na ziwa. Mimi tu ni shukuru halmashauri na niwapongeze sana kwa sababu mmeweza kunusuru hili bwawa, na pia diwani wa kata kwamba kwa kweli nilikuwa nasikiaga Nanja Nanja kwa sababu ni bwawa la kihistoria, kwa sababu ndio maana ile eneo lilo linaitwa Nanja. Hata wazazi wetu sisi tukikua tunasikia Nanja Nanja Nanja, bwawa la Nanja.
Kwa jina naitwa Yemati Lemomo, ni mwenyekiti wa kijiji cha Nanja. Lakini tunashukuru sana na tunashukuru mwenyekiti wa halmashauri kwa kutusaidia kutuwekeza milioni 10 katika bwawa hili.